Tanzania, time for play is done.
Tanzania, muda wa kucheza umeisha.
It's now time to call on God.
Sasa ni muda wa kumwitia Mungu.
Witch doctors don't have power.
Hawa waganga hawana nguvu.
Not just witch doctor, what you call them these? Witches.
Wachawi.
Wachawi. Wachawi na majini, they don't have power.
Yes.
There is a God we serve who is mightier than them.
Kuna Mungu tunamtumikia ambaye ni mkuu kuliko wao.
The Bible says, at the mention of his name,
Biblia inasema kwa kutamka jina lake hayupo pale, lakini unapotamka jina lake kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa God.
he is not there. But at the mention of his name, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord, to the glory of Baba. He is not there, but they are still bowing.
Hayuko pale, lakini lazima wapige magoti.
They are still bowing.
Wanapiga magoti bado.
Just the name.
Jina tu.
What more he comes and is behind you.
Ijiulize akija sasa. Oh, na yuko nyuma yangu.
No weapon fashioned against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa.
There is no power against you.
Hakuna nguvu juu yako.
Last verse.
Cha mwisho.
My Bible tells me,
Biblia yangu inaniambia,
God says,
Mungu anasema
there is no witchcraft
hakuna uchawi
or divination against Israel.
ama uganga juu ya Israeli.
For as the mountains surround Jerusalem,
Kama vile ambavyo milima inazunguka Yerusalemu, ndivyo mimi Mungu navyowazunguka watu wangu.
so I, God, surround my people. Witchcraft.
Wale ambao wanaamini uchawi,
Like some people here, you have some things in your pocket.
kama baadhi ya watu hapa, una vitu katika mfuko wako.
Mfuko wako.
In your pocket.
You have stuff in mfuko wako.
Una vitu kwenye, kuna watu mmeweka vitu pini kwenye miguu.
Some of you have put beads on their legs. Some of you have done tattoos in the craziest places.
Kuna wengine mmeweka tattoo mahali ambapo hatuwezi hata tukasema.
But I'm here to tell you, Baba wangu, my God is mightier than what you have done.
Lakini niko hapa kukwambia, baba yangu, Mungu wangu ni mkuu kuliko kila ambacho umekifanya.
In my house in Kitwe,
Katika nyumba yangu Kitwe,
I have neighbors.
nina majirani.
So that area had a lot of witches.
Kwa hiyo hilo eneo lilikuwa na wachawi wengi.
So me and my wife, we were praying every 02.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tulikuwa tunaomba kila saa 8, majira ya saa 8.
No fly zone.
Hakuna watu ambao wanaruka hapo juu.
The witch fell on the gate.
Kwamba wakifika tu wanaangukia getini.
I went out.
Nikaenda nje, nikawapiga makofi na nikamwambia,
I slapped the witch and told her, tomorrow you are fixing my gate.
kesho unatengeneza geti yangu.
Then around my neighbors, they came to me and told me, you disturb us.
Kwa hiyo pale karibu na majirani yangu wakaja kwangu wakaniambia, unatusumbua.
And I told them, it is you that disturbs me.
Na nikawaambia, ni wewe ambao unanisumbua.
I will become your trouble when you trouble me.
Nitakuwa shida kwako ukiniletea shida.
I want you, as you go home,
Nataka ukiwa unaenda nyumbani, mwambie kila mchawi, ninakupa siku 7, hukumu inakuja juu yako.
tell every witch, I give you 7 days. Judgment is coming. Me, I'm not afraid though.
Mimi siogopi.
Me,
Nani? Mimi.
I'm dead in Christ.
Mimi nimekufa ndani ya Kristo.
Me, I'm dead.
Mimi nimekufa ndani ya Kristo.
I'll deal with these witches. The last time I was here, in 2017,
Nitashughulikia wachawi. Mara mwisho nilipokuwa hapa katika mwaka 2017, wanaweza wakasema nilipokuwa na nahubiri kwenye moto.
they can recall, as I was preaching on fire. Now you must understand, God must grow you in God.
Lazima uelewe, Mungu lazima akukuze ndani yake.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
God must grow you in God.
Mungu lazima akukuze yeye ndani yake.
Akufuna kukuzia.
God must grow you in God.
He must grow you in God.
Lazima akukuze ndani yake.
So then,
Kwa hiyo sasa
my level was different.
kiwango changu kilikuwa tofauti.
So as I was preaching,
Nilipokuwa nikihubiri sasa,
my voice went.
sauti yangu ikaondoka.
So for 10 minutes, I don't know if they remember.
Kwa hiyo kwa dakika 10, sijui kama wanakumbuka,
After 10 minutes, I was praying inside.
baada ya dakika 10 nilikuwa naomba ndani, na ndivyo nikapata mpenyo na nikaanza kuhisi nguvu, na Mungu akaanza kufanya kazi.
That's when I had a breakthrough. And I felt power. Then God started operating. But now, they can't try it.
Lakini sasa hawawezi kujaribu, hawawezi kulala.
They won't sleep. Ah.
Every witch disturbing your family, today, I say they will be extinguished.
Kila mchawi anayehangaisha nyumba yako leo, ninasema kwamba wataondolewa.
My house is no fly zone.
Nyumba yangu sio nyumba ya kurukia wachawi.
My house is no fly zone.
Nyumba yangu sio nyumba ya kurukia wachawi.
Every power of the devil brought to the ground.
Kila nguvu ya wachawi imeletwa chini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want you to be upstanding.
Nataka usimame tafadhali.
A witch comes in my dream and wants to feed me.
Mchawi anakuja kwenye ndoto zangu na anataka nilishe mimi.
Feed me if you can.
Nilishe kama unaweza.
Feed.
Nilishe.
In the dream, I start feeding him.
Katika ndoto naanza kumlisha yeye.
We serve a mighty God.
Tunamtumikia Mungu mkuu.
There is no witchcraft that can stop you.
Hakuna uchawi unaweza kukuzuia.
They are playing on your education.
Wanachezea elimu yako.
You are brilliant, but you cannot get where you want to get.
Una akili lakini unashindwa kufika kule ambako unatakiwa.
You are beautiful.
Wewe ni mzuri.
No matter how many times you spray the perfume,
Haijalishi mara ngapi unaweka perfume, wakaka wanapita tu.
the brothers are passing. You dance in church, the brothers are passing.
Unacheza kanisani.
You smile in church, the brothers are passing.
Vijana wanapita, unatabasamu kanisani. Vijana wanapita tu.
Are you not passing, man of God?
Wewe kijana haupiti?
I'm asking you, man of God, are you not passing?
Nawauliza nyinyi vijana, hampiti?
I saw many beautiful ladies here.
Nimewaona hapa wanawake wengi pisikali wameimba.
They sang. My sister there, she sang.
Dada yangu pale ameimba na hata akatupa tabasamu.
Even gave us a smile. But why are the brothers passing?
Lakini vijana kwa nini wanapita?
Every witch that has stopped you today, before the end of 2020, something good is coming your way.
Kila mchawi aliyekuzuia leo, kabla ya kuisha 2020, kitu kizuri kinakuja njiani.
My Bible says, all things work together for good, for good, to those who love God and are called according to his purpose.
Biblia yangu inaniambia kila kitu hufanya kazi kuwapatia mema, kuwapatia mema wale wampendao na walioitwa sawasawa na makusudi yake.
Is being single working for your good?
Kuwa wewe single ni vitu kukutakia mema?
Me no.
Mimi hapana.
Mimi hapana.
Mimi no.
I want to pray.
Nataka niombe.
I pray that your heart is open.
Natamani, anaomba moyo wako ufunguke.
In my family, I'm the most educated person.
Katika familia yangu mimi ndio mwenye elimu kuliko wote.
3 degrees, 2 diplomas.
Na degree 3 na diploma 2.
And I don't enter jobs.
Na siingii kwenye kazi.
Me, I'm sitting drinking tea. They call me. They have to call me.
Nimekaa tu na kunywa chai, wananipigia, lazima wanipigie.
What about you?
Na wewe vipi?
You can't tell from my accent, the English. Isn't it good?
Hawezi ukaangalia kutokana na lugha yangu ninayozungumza ya Kiingereza.
I'm not boasting. It's the education I've attained.
Sijivuni, lakini ni ile elimu ambayo nimeipata.
I have an accounting diploma.
Nina elimu ya accounting, ya uhasibu, right? Uhasibu.
I'm here to tell you, even for you, God can do it.
Niko hapa kukwambia hata kwako wewe Mungu atafanya.
I remember doing 2 different courses at the same time.
Nakumbuka nilifanya kozi 2 kwa muda ule ule.
Then, when I'm going for an exam,
Ndipo nilipokuwa nakwenda kwa ajili ya mtihani,
Holy Ghost, show me what's coming.
na Roho Mtakatifu akanionyesha kile kinachokuja.
So before I go for the exam, I know what's coming.
Kwa hiyo kabla sijaenda kwenye mtihani, ninajua kinachokuja.
Because the Bible says, the Spirit shall remind you things to come.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Roho atawakumbusha vitu ambavyo, ataonyesha vitu ambavyo vitakuja.
Why can you fail when the Spirit is around?
Kwa nini wakati Roho yupo?
As I worship Him, I enter into His presence.
Nikiwa na mwabudu ninaingia katika uwepo wake.
The Holy Spirit begins to remind me,
Roho Mtakatifu anaanza kunikumbusha, hauwezi kufeli.
you cannot fail. You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
There's nothing that can stop you.
Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia.
I want somebody to marry me.
Nataka mtu aweze kunioa.
Holy Ghost all around.
Roho Mtakatifu nishukie.
As I'm walking, yeah.
Nikiwa natembea, aya,
He doesn't see me.
hanioni mimi, anakuona wewe.
He sees you. I always tell my friends here, I found my wife in the church. I was preaching in the Spirit.
Huwa nawaambia marafiki yangu hapa, nimemkuta mke wangu nikiwa nahubiri ndani ya roho kabisa, na Mungu akaniambia huyo ni mke wako.
Then God told me, that's your wife. I don't have issues with my wife.
Sina issue zozote na mke wangu,
She's a good woman.
ni mke mzuri.
If it was not the Holy Spirit,
Kama isingekuwa Roho Mtakatifu,
I would find a woman beating me.
ningepata mwanamke akiwa ananipiga kweli kweli.
But now, no one is beating me.
Lakini sasa hivi hakuna anayeniweka mabanzi, kwa sababu Mungu.
Because God, what did you say? So I was wondering, what has happened here?
Amen, man of
Is the interpretation okay?
Nimefikiri ananichakachua huyu mtafsiri.
Today is the last day that I promise you.
Leo ni siku ya mwisho. Hiyo nakuahidi.
Can I tell you how old I am?
Naweza nikakwambia mimi na umri kiasi gani?
Can I tell you how old I am?
Naweza nikakwambia mimi ni kijana mdogo sana.
I'm a very young man. 31.
Miaka 31.
Miaka 35, what?
31.
31.
Yes.
Yeah. 31. That's how old I am.
Hivyo huo ndio umri wangu.
I have my own house.
Nina nyumba yangu,
I have my own farm.
nina shamba langu, nina gari tatu.
I have 3 cars. I have a Mercedes Benz.
Nina Mercedes Benz.
I love my Benz. Every time I get him, I say, Holy Ghost, Kaya.
Oh, napenda Benz yangu. Nikiwa naingia nasema Holy Ghost sharaba.
And my wife loves me because she knows how God has blessed me.
Na mke wangu ananipenda kwa sababu anajua Mungu amenibariki kiasi gani.
Even your God is about to bless you.
Hata wewe Mungu yuko tayari kukubariki.
Why should the man come when you are broke?
Kwa nini mwanaume aje ukiwa hauna kitu?
Let him find you driving.
Wacha akukute unaendesha, hawezi kukutoa.
He won't tell you out. He sees the car outside. Say, ah, this one out.
Akiona gari nje, anasema huyu ni mtoe kweli?
No. No. Ati nitakupiga.
Ati nitakupiga.
Just the moment he's trying to beat you, remembers in the account there's 1 billion.
Akitaka kukupiga tu anakumbuka, kumbe kwenye akaunti yake kuna bilioni.
He can't piga you. He can't piga you.
Hawezi kukupiga.
I'm happy as I go to Zambia that the person I followed here,
Ninafurahi nikiwa naenda Zambia kwamba yule mtu ambaye nimemfuata hapa,
God is in operation in their life.
Mungu anafanya kazi kwenye maisha yake.
I want you to stretch your hands towards heaven.
Nataka uinue mikono yako juu.
That which has been a problem for you,
Kile kitu ambacho kimekuwa tatizo kwako hakitakuwa tatizo tena.
it will not be a problem anymore. God is around.
Mungu yupo.
Father God, in the name of Jesus,
Baba Mungu, katika jina la Yesu,
in the name that's above every other name,
katika jina lililokuu kuliko majina yote, ninaomba
I pray, breaking every power that has been in operation over your people's lives.
nikivunja kila nguvu ambayo imekuwa ikifanya kazi kwenye maisha ya watu.
I command the devil to lose his hold in the mighty name of Jesus.
Ninaamuru shetani aachie kwa jina la Yesu.
Father, I pray that the heavens are opened over their lives in the mighty name of Jesus.
Baba, ninaomba ya kwamba mbingu zifunguke, e Bwana, juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Father, I pray, give them special grace.
Baba, ninaomba wape neema ya kipekee, neema ya kipekee
Special grace. Like you said to Mary,
kama ulivyosema kwa Mariamu
you are highly favored among women.
kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Father, may they find favor in the name of Jesus.
Bwana, wapate kibali kwa jina la Yesu.
In this troubled world, may they find favor.
Katika ulimwengu huu wakapate kibali.
I speak grace in your family.
Ninatamka neema juu ya familia yako.
I speak grace over your life.
Ninatamka neema juu.
You far.
Mungu akupeleke mbali.
May God take you far.
Mungu akupeleke mbali.
May God take you far.
Mungu akupeleke mbali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray may God back what you do.
Ninaomba kwamba Mungu asimame na wewe kwenye kile unachofanya kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. May God back what you do.
Mungu asimame nyuma ya chochote unachofanya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord, because you are in operation.
Asante Mungu kwa sababu upo unafanya kazi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
May God elevate you
Mungu akuinue
to shame your enemies.
ili awaibishe maadui zako.
For the sake of your enemies, may God raise you higher than where you are now.
Kwa sababu ya maadui zako, Mungu akuinue kuliko mahali ulipo sasa hivi.